Msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Tanzania ndugu Joseph Msafiri Mjingo amezungumza kuelezea juu ya shule hizo zinazopatikana Dodoma, Mwanza, Manyara, Morogoro na Dar es Salaam.
Tunapozungumzia shule za Fountain Gate tunazungumzia shule zilizopo ndani ya mikoa mitano katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa maana ya Dar es Salaam pale tuna shule ya awali na msingi inayofahamika kama Fountain Gate Academy Pre and Primary School. Lakini tukija Morogoro pale tuna shule mbili. Tuna shule ya awali na msingi ambayo tunaitambua kama Fountain Gate Morogoro Pre and Primary iliyoko pale Kihonda Airport, na pale Mkundi tuna shule yetu ya awali ambayo tunasema ni Fountain Gate Academy Morin Memorial School. Kwa hapa Dodoma na ndipo yalipo makao yetu makuu ya Fountain Gate, lakini pamoja na umuhimu huo, then tuna shule tuna Mlimwa C campus, lakini tuna shule yetu nyingine ambayo tunaitambua iliyoko pale Ihumwa, tunaitambua kama Fountain Gate Elite. Lakini kwa Mlimwa C tuna jumla ya shule tatu pale. Tuna shule ya awali na msingi Fountain Dodoma Pre and Primary, lakini tuna Fountain Gate Dodoma Secondary School na Fountain Gate Dodoma High School. Na ukitoka hapo tunakwenda Mwanza. Pale Mwanza tuna Fountain Gate Mwanza High School ambayo ina kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na tunamalizia pale Manyara kwenye mji mdogo wa Babati, tuna shule yetu ya Fountain Gate Manyara Pre and Primary School. Fountain Gate ni taasisi ambazo zinaongozwa na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza tunasema ni maarifa, ya pili tunasema ni hekima, na ya tatu tunasema ni ukuzaji wa vipaji. Nikitumia lugha ya kigeni ningesema tunaongozwa na pillars tatu ambazo ni knowledge, wisdom na talent development. Katika maeneo yote haya, katika nyanja zote tatu hizi tumekuwa tunafanya vizuri sana.
Akizungumza na FGA TV ameeleza namna ambavyo shule hizo zimejipanga kwenye mtaala mpya wa kimasomo.
Kama Fountain Gate tumekuwa tunafanya vizuri kwenye eneo la maarifa, kwa maana ya kwamba tunahakikisha kwamba tunafanya jambo sahihi kulingana na mwongozo na utaratibu uliotolewa na Wizara ya Elimu, kwa maana ya mtaala wa elimu tunaofuata ni mtaala wa elimu ya Tanzania. Na tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye madarasa yetu yote ya mitihani. Lakini vile vile tuna mikakati mizuri sana kwenye eneo hili ambalo kwa kota hii tunataka tuende tukaitekeleze. Kama mnavyofahamu, mwaka huu tuna mtihani wa darasa la pili. Darasa la pili watafanya mtihani wa taifa. Na tunataka tuhakikishe kwamba vijana wetu wanafanya katika vile viwango ambavyo tunavitegemea. Na bahati nzuri, kwa namna nilivyouangalia ule mwongozo unavyohitaji, sisi tuliosoma siku za nyuma kidogo ni kama ni yale mambo ya siku za nyuma. Wakati ule kuna mwandiko wa vikonyo, lakini kuhakikisha kwamba watoto wawe na uwezo wa kusoma, tuhakikishe kwamba watoto wetu wawe na uwezo wa kuandika. Sasa tunapoandika hapo kama Fountain Gate tuna namna nzuri ambayo tunakwenda kuiapproach, na yote haya tunakwenda kuyafanyia vizuri sana. Nataka tuhakikishe vijana wetu wote anapokuwa anaandika, basi wakikutana huko asema wewe ulisoma Fountain Gate. Isiwe kwamba anaandika lakini sijui, labda unaweza ukamuona, kuna wakati mwingine watu wanatania wanasema huyu anaandika kama daktari, lakini hakuna daktari aliyefundishwa kwamba aandike vibaya. Madaktari wote wana miandiko mizuri sana, ila tu wana namna yao wanapokuwa wanafanya kazi yao, wanaamua kuandika vile kuweza ni identity yao nafikiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Fountain Gate tunataka tuwe na identity yetu kupitia eneo hilo.
Katika kuendelea kusimamia nguzo za shule hizo, ameeleza namna ambavyo amejipanga kusimamia nguzo ya hekima.
Lakini kipekee kabisa kwenye eneo la hekima, kwa maana ya wisdom, sisi Fountain Gate tunaamini kwamba hekima ni moja, kuwa na hofu ya Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni wanafunzi hawa wawe na hofu ya Mungu. Na kwenye eneo hilo tunachokifanya ni tunahakikisha kila mmoja kulingana na imani yake anafikiwa kulingana na imani yake, kwa maana ya kwamba tuna vipindi vya dini ambavyo huwa vinafanyika kila Ijumaa, na kwa namna hiyo tunahakikisha kwamba kila mwanafunzi wakati wa kipindi cha dini anakwenda mahali husika, lakini kuna watu wanaowasimamia, na wakati mwingine tuna viongozi wa dini wanaotutembelea mashuleni na kuhakikisha kwamba wanawapa vijana kila wanachostahili.
Lakini wakati huo hilo linatokea, vijana wa Kiislamu nao wanapelekwa msikitini na magari yetu na kuhakikisha kwamba wanapata muda wa kwenda kuabudu na kupata ile hali ile nafasi ya kuwa na ile hofu ya Mungu. Huwezi ukawa mkamilifu kama huna hofu ya Mungu. Lakini zaidi sana tuna siku za Jumapili, tunahakikisha kwamba wale vijana ambao nao wanaabudu siku ile, nao wanapata nafasi ya kwenda kuabudu kulingana na imani yao, na wanapelekwa na magari yetu na walezi wanakuwa nao ili kuhakikisha kwamba jambo sahihi linafanyika. Na kwenye eneo la wisdom tumekwenda mbali kidogo, tumeintroduce wisdom syllabus, kwa maana ya kwamba sasa kwenye shule zetu zote tuna mpango ambao umeanza mwaka huu, na sasa hivi kota hii tunataka tuende kuusimamia kuona kwamba hili jambo linatekelezeka. Tunataka tu instill characters. Kuna values ambazo tunataka ziwe instilled kwa vijana wetu. Kama unapozungumzia swala la mtu kuwa honest, ni jambo jepesi sana tukiliangalia leo, lakini ukiangalia kwa ujumla unaweza ukaona kwamba mmomonyoko wa maadili unasababishwa na vitu kama hivyo, kukosa values za namna hiyo kwenye maisha. Na sisi Fountain Gate tumesha introduce hiyo na tunakwenda kuzifanya, kama kuwa honest, kuwa responsible, kuwa kind, kuwa polite. Ni mambo ambayo wakati mwingine unaambiwa kwamba ukiwa na huruma unaonekana kama mnyonge fulani, lakini hapana, hizo ndio values za maisha ambazo mtu anatakiwa kuzipata.
Ndugu Joseph Msafiri Mjingo ameeleza kwamba Fountain Gate inakuza vipaji vingi na sio mpira pekee.
Lakini kwenye eneo la talent development nako tunafanya kwa ukubwa, na niseme walio wengi wanaamini tunafanya football tu, lakini we want to shock them kwamba sisi hatufanyi football tu, tunafanya kwa ukubwa sana, na hata kwenye tasnia ya habari huwa tunafanya. Tuna media yetu pale ambayo inafanya kazi kubwa sana kuwajenga vijana wetu, kwa mfano pale Mlimwa C. Lakini ukienda Dar es Salaam utakuta idara ya media nayo ipo, nayo inafanya kazi nzuri sana. Ukienda Morogoro utaikuta idara ya media ipo, nayo inafanya kazi nzuri sana. Ukienda Babati, ukienda Mwanza pale Misungwi nako utaona kwamba haya mambo yanafanyika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo kwenye eneo la talent development tunafanya vizuri kwenye eneo hilo. Lakini kwenye music, sasa hivi tuna vijana wanaojifunza kupiga vyombo vya muziki, haswa pale Morogoro hilo limeanza, Dar es Salaam linaendelea, Dodoma linafanyika, na tunataka tufanye kwa ukubwa. Na kutaka kuthibitisha hili, tumeandaa festival ambayo itafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Na festival hii itafanyika hapa Dodoma, ambapo vijana wetu wa shule zetu zote watakuja hapa Dodoma na kuja kuonyesha kwamba wanakuja kufanya nini. Sasa kwa sababu ndio kwanza ni season ya kwanza ya festival hii, watakuja wale ambao wana perform tu. Lakini mwakani tunataka tulifanye kwa ukubwa sana, ikiwezekana mpaka na wazazi waweze kuhudhuria. Lakini vile vile kwa mwaka huu, kwa mzazi atakayetaka kumsindikiza mwanae au atakayetaka kuja kuona nini kinachoendelea, then tunasema kwamba ni jambo sahihi na tunamkaribisha sana aweze kuja na kuona nini ambacho kinaendelea na aweze kujivunia kile ambacho Fountain Gate tunakifanya. Lakini tofauti na hiyo festival ambayo tunasema ni Fountain Gate Art and Culture Festival, huko mbeleni itakuja kuwa ya kimataifa. Lakini ndani ya kota hii tumeandaa, tutakuwa na study tour, tutakuwa na international study tour ambayo inakwenda watu vijana wetu watakwenda Dubai. Na sasa hivi kwa sehemu kubwa sana mpaka sasa tushapokea vijana ambao tayari washafanya commitment na wako tayari kwenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuwaomba wazazi ambao wanafikiri vijana wao wanakwenda kupata hiyo exposure waweze kwenda. Lakini tofauti na hilo, naweza nikasema tunafanya kwa ukubwa sana kwenye talent development, kwenye sports and games, na tunafanya vizuri sana kwenye eneo la volleyball, basketball, netball na football. Sasa hapa kwenye football kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na tunaendelea vizuri mno. Kwenye football naweza nikasema labda 70% ya population ya Fountain Gate hao wamekuja kwa ajili ya talent development, kama sio 90%. Wao hawa wamekuja kwa ajili ya talent development. Kwa tunajifanya kwa ukubwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Lakini lengo letu kubwa ni kwamba kuna aliyekuja kwa ajili ya talent development na kwa bahati mbaya hajawahi kuijua talent yake ni ipi. Kwa hiyo sisi wajibu wetu wa kwanza ni kuvumbua talent ya yule mtu. Lakini kuna aliyekuja ana interest, kwa mfano wengi wanakuja wana interest na football. Amekuja na interest na football, Then sisi hatusemi tunakwenda na wale waliokuja tayari wanajua football. Tuna wajibu wa kuhakikisha huyu tunamtrain aweze kufanya vizuri kwenye eneo la football. Na niseme kwa kiwango kikubwa tumekuwa tunafanya na linatokea kwa ukubwa mno.
Kwa upande mwingine, ameeleza matukio ambayo wanayaandaa muhula huu.
Tuna mipango ya early third quarter tutakuwa na tamasha tunasema ni sports week ambayo itakuwa inaunganisha tena vijana wetu wa shule zetu zote, na tunaweza tukaunganisha na vijana wa mashule wengine ambao watatamani kuja kuungana na sisi kuweza kufanya hili jambo kwa ukubwa. Na kipekee kabisa nikizungumzia hizi nyanja tatu naweza nikasema Fountain Gate inaongozwa na motto inayosema the fountain of knowledge, wisdom and talents. Toka Jumanne tumekuwa tukiwapokea vijana na wamekuwa wanaripoti na naona mambo yanaenda vizuri sana. Na huduma zimeshaanza kwa ukubwa na mambo yanaenda vizuri. Tumejipanga vizuri kwenye area zote kwa ajili ya malezi. Tunapozungumzia malezi tunazungumzia kwa upana sana. Malezi ni pamoja na kuhakikisha kwamba unawakuza watoto kimwili, kiakili na kiroho. Sasa hapa kwenye kimwili unahakikisha kwamba wanakula vizuri. Lakini vile vile uhakikishe kwamba wanapata zile huduma zote za msingi ambazo wanatakiwa kuzipata. Hapa kwenye kiakili ni kuhakikisha kwamba kile wanachostahili kukipata hapa kwa maana ya maarifa, lakini kwa maana ya wisdom na kwa maana ya knowledge wanakipata vizuri sana. Lakini unapokuja kwenye eneo la kiroho, hili nalo la base zaidi kwenye eneo la wisdom, na tumejipanga vizuri na mpaka sasa huduma zinaendelea na mambo yanaenda vizuri sana.
Hata hivyo, Bwana Mjingo amekata kiu ya maswali juu ya namna ya kutenganisha michezo na taaluma.
Na muda upo wa kutosha. Muda upo wa kutosha, na ndio maana unaona tunafanya vizuri kwenye nyanja ya elimu, lakini vile vile tunafanya vizuri kwenye nyanja ya talent development, kwa sababu tulishajipanga toka awali, ratiba yetu ipo. Tuna kalenda nzima ya mwaka ambayo inaonyesha kila kitu kwamba nini ambacho kitafanyika, lakini wakati huo huo ratiba zetu za kila siku zimeshaainisha kwamba nini kifanyike, na tunahakikisha kwamba kila kitu kinatokea kwa wakati. Kwa mfano, unaweza ukaangalia kwamba usipokuwa makini ndani ya siku unaweza ukajikuta umepoteza vipindi kadhaa vya darasani. Kwa wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha vipindi havipotei ili tuweze kukamilisha kwamba tunakamilisha ile kalenda ya mwaka ya kitaaluma. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na nafikiri halina mashaka katika hilo, kwa sababu tulishajipanga na tunajua tunafanya nini.
Ndugu Joseph Msafiri Mjingo ameeleza namna bora wanazotumia kutatua changamoto.
Changamoto zinakuwepo kwa ajili ya kutujenga. Na kwenye maisha ukifika mahali ukiona maisha yako hayana changamoto ukae ukijua kwamba hautakuwa. Lakini unapozipitia changamoto maana yake uko kwenye process ya ukuaji. Kwa hiyo na sisi huwa siku zote changamoto tunazichukua kama mtaji wa kutuweka vizuri zaidi. Kwa mfano huko nyuma tumekuwa na changamoto kwa kiwango kubwa za usafiri. Na kama unavyofahamu sisi huduma yetu tunasema ni door to door. Lakini kwenye huduma ya door to door tukawa tunafika mahali tunaona kwamba no, tuhakikishe kwamba ili tuweze kuwafikia wateja wetu vizuri, basi tuwe na magari ambayo kwanza yana hadhi ya Fountain Gate, lakini wakati huo huo tuwe na control na yale magari. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshaingiza magari zaidi ya 27 kwa shule zetu zote kwenye ruti tofauti tofauti. Hii ni katika kuendelea kuboresha na kuweza kufikia ile huduma tunayofanya. Lakini katika hili sitachelea kuwashukuru wadau muhimu sana ambao tunashirikiana nao kwenye hili eneo la usafiri, ambao wamekuwa wakitupa huduma ya magari yao, na tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, lakini wamekuwa wakiwa na ile ownership na taasisi na kile ambacho tunakifanya kwa kiwango kikubwa sana. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana hawa wadau wetu na niwaombe tuendelee kushirikiana pale tunapohitaji ili siweze kufikia huko. Lakini pamoja na hilo, kama unavyofahamu ndugu mwandishi, ni kwamba Fountain Gate tunayo the best menu, I would say. Tunayo the best menu, I would say. Kwa maana ya kwamba kwa sisi shuleni hakuna siku ambayo inakosa mlo wa nyama. Mimi nakumbuka wakati mimi nasoma, nyama ingelikuwa bahati na kutana nayo siku ya graduation. Lakini vijana wa Fountain Gate kila siku kwenye mlo wao kuna nyama. Lakini hapo katikati kidogo kuna wakati tulikuwa tunapata changamoto kwa sababu ya Unajua unafanya kunakuwa na mabadiliko ya labda ya gharama mahali fulani, kwa hiyo mnakuta mnatofautiana kidogo na mdhabuni ambaye alikuwa anaweza kuwa anafanya vitu kama hivyo, lakini tulishaweka sawa. Sasa hivi kila kitu kiko store. Hivi tunavyozungumza store zetu zote zimejaa vyakula kwa ajili ya kota hii nzima na mambo yanaenda vizuri sana. Hii ni kwenye kuhakikisha kwamba nilivyosema kwamba tunahakikisha kwamba mtu anakuwa kwenye zile nyanja tatu muhimu, kimwili, kiakili na kiroho. Kwa maana ya kwamba kwenye hili eneo la kukua kimwili lazima tuwe na uhakika wa chakula, na tumeweka stock ya kutosha, na ni kutoe mashaka kwenye eneo hilo, mambo yako vizuri sana.
Muhula uliopita, licha ya mafanikio makubwa bado kuna changamoto walizopitia.
Mpaka hapa tulipo naweza nikasema kati ya changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini tumekutana na changamoto nyingine kubwa ambayo kumekuwepo na ajira za serikali hivi karibuni. Na serikali kwa baada ya ajira kutoka, watu wamepata ajira serikalini, na sisi hatuwezi tukaanza kupingana na serikali yetu kwamba kwa nini unakwenda serikalini unatuacha. Anapopata nafasi ya kwenda serikalini na sisi tunampongeza na kumpa hiyo fursa ya kuendelea. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko kidogo, baadhi ya walimu wametoka wameenda serikalini wamefanya nini, lakini jambo la kumshukuru Mungu, as we are speaking kila kitu kiko sawa, wakuu wa shule wamesimamia vizuri na kila aliyeondoka amekuwa replaced. Na pale ambako palikuwa na mahitaji ya walimu tumeongeza zaidi ili kuweza kuleta ule uwiano sawia kwenye idadi ya vipindi ambavyo mtu anatakiwa kufundisha pamoja na idadi ya walimu, lakini uwiano sawia kati ya idadi ya walimu na idadi ya wanafunzi. Na nitakupa mfano, kwa mfano darasa langu la form 5 la mwaka huu Fountain Dodoma, Fountain Gate Dodoma High School, kuna vijana kama 104 hivi. Wale vijana 104 wanakuwa attended na walimu wa kutosha. Na sisi pale kama unavyofahamu Fountain Gate Dodoma High School au Fountain Gate Mwanza High School, tunakuwa na combination karibia zote. Kwa maana ya utakuta combination za arts zipo, combination za biashara zipo, combination za science zipo. Lakini lengo letu ni kwa tumeanza na kuweka na combination za sports, na tayari hawa watu tumesha kuwa nao na mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hizi zote zipo, na labda nitumie nafasi hii kipekee kabisa niseme kwa wale vijana waliomaliza form 4 mwaka jana, Fountain Gate ni mahali sahihi pa wao kuja kujiunga. Waje wajiunge waweze kuona na wasubirie. Matokeo yetu ya form 6 mwaka jana yalikuwa mazuri, lakini mwaka huu tuna vijana 124 wanafanya mtihani wao kuanzia tarehe 5 ya mwezi ujao. Na nataka niwahakikishie kwa sababu wameandaliwa vizuri, mambo yatakuwa vizuri. Na naamini hao watakuwa mabalozi wazuri. Na kama ulivyokuwa unauliza kwamba tunaweza kubalance vipi muda wa michezo na muda wa talent development na muda wa madarasani, matokeo yetu yanajieleza. Lakini ukikutana nao uwanjani, nao wanachokifanya uwanjani nacho kinajieleza. Kwa hiyo hii inatosha kusema kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kujiunga kuna na Fountain Gate, kwamba wao ni vijana waliomaliza form 4, kwa sasa hivi wanakaribishwa, nafasi zipo, wakaribie na tutawapokea na kuweza kuwapa ile huduma muhimu. Wakumbuke kwamba Fountain Gate kuna talent development, lakini pamoja na talent development kuna eneo moja la msingi sana ambalo tunasema ni kwamba ile menu yetu bana ni ya tofauti sana. Huwezi ukawa unalipa ada ya tofauti alafu ya kawaida alafu ukawa unakutana na menu kama ile. Wewe nakupa, nenda kafanya utafiti shule yoyote ile ambayo unaifahamu ambayo inalipa ada ya kawaida. Unajua shule zetu hizi hazina tofauti na hotels. Kama ambavyo unafahamu kwamba tuna 5 stars hotel, kuna 4 stars, kuna 3 stars mpaka hiyo 1 star. Shule nazo ziko hivyo hivyo. Lakini inawezekana ikawa Fountain Gate is a 3 star school ambayo inatoa huduma za 5 star.
Shule za Fountain Gate zinaendelea kuwa kinara wa kusimamia hekima, maarifa na kukuza vipaji kama ilivyo kwenye nguzo za shule hizo.